Mr. Kinyago, ukiachana na ushindi ambao Stars iliupata katika mchezo huo dhidi ya Zambia goli moja ambao kila mmoja bila shaka aliweza kufurahia. Kipekee ukiacha ushindi huo, ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi na kufanya useme of course Taifa Stars imekuwa inaenda kuwa ile ambayo tunaitaka?
Kocha, kumwamini kocha, kuamini kwanza Watanzania makocha wa Kitanzania kuamini kwanza, hilo la kwanza nilipenda. Nimevutiwa sana kuona Bwana Juma Mgunda yuko pale na kabineti yake wanaongoza timu inaenda kufanya kazi safi kabisa. Na mimi nasema alipo Juma Mgunda na sisi tupo, tunamsupport kwa namna moja au nyingine. Nimefurahi kumwamini pale, kafanya jambo lake safi kabisa, matunda tumeyaona. Na nimesikia kwa Mheshimiwa Rais kuna fungu ametoa pesa nyingi tu kwa wachezaji. Ila nimesikia Watanzania wenzangu wameshaanza kumpinga Mheshimiwa Rais kwamba bwana Mheshimiwa Rais huna kazi ya kufanya, sijui hizo pesa nyingi sana umetoaje kwa Taifa Stars kwa kushinda kwa jana tu. Jamani Watanzania, tufike hatua tukipende chetu. Watanzania wetu wametuwakilisha, wamecheza vizuri. Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ya kufanya na hizo pesa ni ziko kwenye system. Ina maana kama yeye katoa shukrani, mbona Mheshimiwa Magufuli alikuwa timu ya taifa ikifanya vizuri, na sio timu ya taifa tu, hata vilabu vikifanya vizuri. Pale Dodoma amewapa viwanja watu wengi tu, wachezaji wengi tu, alikuwa anawaita Ikulu kufanya nao mazungumzo hapa na pale, kuwapa zawadi, lengo kuwapa motisha. Na kwa hiyo Magufuli alitoa viwanja pale Dodoma, wachezaji wengi wana viwanja vyao pale. Nadhani hadi sasa washakabidhiwa. Kwa hiyo Mama Samia kutoa hizo pesa, watu wanaumia. Sasa sijui watu wanataka wapewe wao. Kwa hiyo mimi naona tufike hatua tuchunge sana midomo yetu. Mheshimiwa Rais anasupport mpira, anasupport michezo yote kwa ujumla, na timu ya taifa ni timu yake ya nchi yake, ambapo anachotoa hakipotea kendi nje au kendi kwenye mfuko wa mtu, akiendi kwenye wallet ya mtu binafsi, kinaingia kwa wachezaji ambao ni wachezaji wetu ambao tumewapa nafasi ya kucheza pale. Wewe kama una kiwango, hujai cheza mpira, basi fanya shughuli zako nyingine, kazi yako iliyobaki ni kusupport michezo ya Tanzania. Kwa hiyo wote ambao wanambeza Mheshimiwa Rais kwamba amewapa hela nyingi sana, sasa sijui anataka wachezaji wapewe 5,000 5,000. Mimi naona Mheshimiwa Rais amefanya jambo jema, jambo zuri, kutoa pesa zile kwa wachezaji, yani ni chachu na wachezaji wanazidi kupambana, na mechi ijayo naamini wachezaji watapambana zaidi ya jana.
Basi na shaka uliweza kuzungumza kitu kimoja kwa sema kwamba walipoongeza dakika 7 katika mchezo ule, ulisema kwamba baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba yamkini wakasawazisha kutokana na namna ambavyo Stars ilikuwa ikishambuliwa.
Wapambanaji wao.
Vipi safu ya ulinzi ambayo ilicheza katika mchezo huo dhidi ya Zambia unaizungumzaje?
Nilipenda sana safu ya ulinzi kwa sababu wale jamaa kila plani zao wanazopiga zinakuwa wachezaji mabeki wa Kitanzania wanaharibu. Yaani ukipigwa mpira mzuri wao wanaharibu, tena wanaharibu kweli kweli, kiasi kwamba mimi nilifurahi sana. Yaani mashambulizi hadi nikafika hatua nikaona mashambulizi yote yanaenda kwetu, wachezaji wanapambana nayo. Nikaona yani kwanza nikawa sina wasiwasi. Najua hata kama kuna shambulizi lolote kali wachezaji wako vizuri kabisa, wanaokoa. Na kweli walikuwa wanaokoa, wakienda kwa kipa safi kabisa, anaokoa safi kabisa. Kwa kweli mechi jana ilinifurahisha. Japo wale wa Zambia, majirani zetu hao wa Zambia, kwenye kikosi kile cha jana ambacho wameweka wachezaji wengi sana wanacheza nje. Wengi sana. Wengi sana wako nje wanacheza, wengi hawakucheza, hawachezei ligi ile, kwenye ligi yao pale. Kwa hiyo mimi naona sisi hapa tulijitahidi sana, wachezaji wetu wengi wanachezea ndani na wengi hawachezei vilabu vikubwa vikubwa, hapana, wanachezea kwenye vilabu vidogo vidogo hivi. Kwa kweli wamejipambania.
Ni mlinzi gani ambaye alikuvutia katika show ya jana kwenye kuzuia?
Yule wa Yanga yule nani?
Nani? Kuna alikuwepo Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia kulikuwepo na Ibra Baka.
Yule wote walifanya kazi nzuri, wote walifanya, yani kwa ujumla walinzi wote walifanya kazi ambayo wamefundishwa na mwalimu.
Stars inacheza bila Mbwana Ally Samatta inapata matokeo. Unazungumziaje kukosekana kwa Mbwana Ally Samatta kama inavyozungumza kwamba ameomba kustaafu, wamwache astaafu au bado anahitajika kwenye kocha Stars?
Bwana Samatta ni mchezaji mzuri sana, ni tegemezi sana kwetu. Mimi naweza nikasema kama yeye anaomba kustaafu, sidhani kama muda sahihi kwa sababu umri wake bado. Mimi naomba kwamba angeendelea kwa sababu kama kaka angeendelea kutoa majukumu ya hapa na pale, kuonyesha wadogo zangu mnatakiwa mfanye hiki, mfanye hiki, kwa sababu yeye ukiacha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, yuko anachezea vilabu vikubwa huko ambavyo sisi tunamtegemea huko aliko, anachopata huko atuletee sisi wa Tanzania. Tunahitaji matunda kutoka kwake. Kwa hiyo muda wake wa kusema kustaafu mimi naona sidhani kama ni sawa. Mimi binafsi kama mshabiki wa Tanzania ningependa Bwana Samatta aendelee kuwepo.
Wewe ni shabiki wa Samatta?
Shabiki mkubwa tu wa Samatta, ningependa aendelee kuwepo kuzidi kuongeza namna moja au nyingine kwa wachezaji wetu wa Tanzania, kwa sababu anawajua wachezaji wake wote wa Tanzania anawajua. Kwa hiyo muda wake wa kustaafu mimi naona bado. Mimi naomba angeendelea kutusaidia Watanzania.
Katika mchezo dhidi ya Zambia, pengine kama angekuwepo, kuna kitu ambacho unakiona kingeongezeka pengine katika mchezo ule?
Kwa kweli ni game plan tu ya mwalimu. Hata angewepo hata asingecheza, lakini game plan ya mwalimu ambayo ameingia nayo ilitulipa kwa sababu sisi mechi kadhaa ambazo zimepita hapo nyuma tulikuwa tunaogopa sana. Tulikuwa tunakuwa wagumu sana kwenda mbele kushambulia. Sisi tulikuwa watu wa back pass, back pass zilikuwa ni nyingi, tunaogopa kumfungua. Ndio maana tulikuwa tunaadhibiwa kwa magoli mengi, kwa sababu mpinzani ana uwezo wa kutufuata akatukaba na akatufunga vizuri. Kwa hiyo sasa hizi tumeanza kuamka sasa, nadhani tumeanza kuamka, tunatoka na sisi kutafuta nafasi. Na maana unapotafuta nafasi na unapomshambulia mpinzani wako unaweza ukapata chochote kuliko ukiingia na game plan ya kujilinda. Unajilinda vipi wakati wewe umeingia kwenye michuano unapambana utoke sehemu kwenda sehemu nyingine? Unapoanza kujilinda, ina maana unampa nafasi kubwa ya mpinzani kukukaribia na kukusababishia chochote kile madhara, ukafanya madhara na ukaweza kuadhibiwa. Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa ni shida sana kwenye timu yetu ya taifa kwa hapo nyuma, lakini sasa hizi nadhani kila siku hadi siku tunazidi kumove, tunatoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Hilo kwa kweli nimelipenda sana. Pia ningependa nizungumzie, ningeweka ombi kwa uongozi wa TFF. Tuna kazi kubwa sana kuendelea kuitengeneza Tanzania, kwa sababu wachezaji ambao wamecheza jana ambao wanazidi kwenda, umri unazidi kwenda juu. Tunahitaji kuandaa haraka sana, haraka iwezekanavyo vijana ambao wanakuja kurecover pale. Kwa mfano mdogo, kuna mtoto mmoja anaitwa Baraka. Huyu Baraka wa Tanzania tumfuatilie sana, na uongozi wa TFF wa mpira hapa.
Baraka yupi Kinyago?
Mtoto mmoja anaitwa Baraka, sijajua ubini wake unaitwa nani, ni familia yuko nje, yuko nadhani yuko kwa saizi yuko Spain nadhani, kitu kama hicho.
Anachezea wapi?
Saizi yuko Spain. Mtoto wakimgugo huyu Baraka, sijajua ubini wake, ni familia moja kule Mbagala, yuko huko mtoto, kuna yeye na kakake wanacheza mpira. Mimi zaidi ya Messi, wewe mimi nakwambia ukitoka hapa ndugu mwanahabari, Google muangalie Baraka kitu anachokifanya.
Messi. Lionel.
Kwa hiyo mimi ningependa uongozi wetu wa mpira wafike sehemu wawe wanawaleta watoto ambao wapo kwenye academy huko nje, ambao wanajichua, wanatafuta kutoka huko. Wangejaribu kuwaleta walau kwa msimu hata mara moja, wakatengeneza timu ya Taifa Stars ya hapa ndogo ambao iko hapa, na wale ambao wanachezea nje ambao wako kwenye academy tofauti tofauti mbalimbali, wakawa wanawaleta, wakajaribu kuwajumuisha, wakawapa walau game moja moja, si haba, tukajaribu kuona viwango vyetu vya watoto hapa ambao, kwa sababu hapa sasa kuna academy nyingi sana, tujaribu kuwalinganisha academy za hapa na hao watoto wako nje. Jamani, tuna watoto nje huko wako wengi, hususan huyo Baraka, ukimuona mikimbio yake, amepewa kapteni kule nadhani si chini ya mara moja mara mbili kwa huko nje, anafunga, yani yule ni Messi, ni zaidi ya Messi yule mtoto. Kwa hiyo uongozi wa timu, uongozi wetu wa mpira wamwangalie sana huyu mtoto Baraka, huyu mtoto Baraka wawe naye makini sana, mzazi wake na mtoto mwenyewe. Wakifanya makosa atapewa uraia wa nje. Akipewa uraia wa nje tutakuwa tumemkosa. Baraka ataweza, wanaweza watu wa nje wanaweza wakampa uraia. Anacheza mpira mzuri sana, anaonyesha yani mtoto huwezi kusema huyu Mtanzania. Kwa hiyo uongozi wa TFF wajikite sana kwenye hivyo hao watoto wajaribu kuwasogeza na wajaribu kukaa na wazazi wake baina muda kwa muda, nafasi kwa nafasi, lengo tupate timu ya taifa nzuri. Mimi nadhani miaka mitatu mbele au minne mitano timu ya taifa ya kwetu itakuwa ya moto sana, kwa sababu kutokana na watoto ambao saizi wako kwenye academy wanacheza vizuri sana.